Yes, mambo.
Poa.
Naitwa Philip.
Mi naitwa Zari.
Naitwa?
Zari.
Jali.
Zari.
Zari.
Yes.
Zari moja.
Mm.
Wow. Smile yako na Zari moja. Wow. So mi nimetoka, mi nakaa Nairobi meanwhile. But mi ni msee wa kutembea kule hapa.
Mhm. Mhm.
Wewe unatokea wapi?
Mi natoka Nairobi, but natoka kwa Maroko.
Yeah. Komarock.
Yes.
Wow. Nimeipita tu kule, sijaitembea kule lakini.
Mhm.
So hapa Nairobi mimi najihusisha na vitu mob, nafanya business kadhaa.
Mhm.
Yeah. So hiyo ndio main work yangu hapa kule.
Mhm.
So wewe Nairobi unafanya nini?
Mi Nairobi, mimi ni mwanafunzi, nafanya intake ya accounting na bado naendelea na masomo.
Yeah, so in future unakuwa accountant.
Yes.
So niko na mtu anaweza manage business zangu come time come.
Mhm.
So accounting na business management ziko in line kidogo.
Mm.
Wow. So leo nimekaa hapa kwa date manze. I hope after the end of this date tutajuana
Mhm. Mhm. Mhm.
na maybe tutakuwa na rapport na tutaendelea maybe kutoka hapo.
Mm.
Yeah. So mi kwanza how old are you?
21.
You're 21.
Yes.
Wow, too young. Eh, kwa miaka mingi ya kukaa hii dunia ama kukaa kwa relationship. Have you been to a relationship?
Mhm. Mm.
Yeah?
Yes.
Like how many?
Like five.
Like five. Kwanza ulianza na 16. Eh?
Eh.
Ulianza mapema.
Mhm. Nilianza mapema, nilikuwa nasumbua.
Ulikuwa unasumbua.
Mm.
Wewe ndio msumbufu? In a relationship wewe ndio husumbua sana.
Eh.
Mbona msumbufu?
Like siwezi kaa na mtu sana.
Huwezi kaa na mtu sana.
Mm.
But unajua una grow, so niko sure.
Mhm.
Maybe tukipata chance mi na wewe tunakaa sana. Mi nimejaribu kadhaa.
Mhm.
Seriously nimejaribu tatu. Yeah, only three. Nimejaribu tatu. Okay, nimekuwa hadi na msichana kutoka Macha. Yeah. But mostly mi watu tu hizo relationship huvunjika juu ya kusafiri kwangu.
Mhm.
Nikitoka hapa niende place miezi 2. Napata msichana wa Nairobi alishachangamka.
Vile umesema unapenda kutravel. Huko penye huwa una travel, huwa hupati madem ama?
Hapana, unakuanga na loyalty kwa heart yako, but once unarudi after 3 months unapata mtu ashajitoa.
Mhm.
Sema hizo stuff za kungoja simu.
Napenda hiyo roho.
So sijui kama wewe utakuwa mvumilivu maybe.
Eh, kabisa.
Kabisa. Hauna shida na hilo.
Sina shida.
Yeah, na pia huku nje kuna temptations moja mbili. Unajua pia unafaa una accept tu. Yeah. Nasema mtu wangu ako far lakini hatujui what will happen kule. So tunakuwa na ile uvumilivu. Utakubali hiyo maybe?
Nitakubali.
Kabisa.
Eh, 100%.
Na sasa venye uko intern hivi, maybe apart from internship, kuna talanta ingine unatumia maybe kupata kitu kidogo ama unategemea tu wazazi wako? Unajua at 21 kuna watu washaanza kujituma, kuna watu wameshaanza ku open mind, si kutegemea mzazi maybe. Na wewe je?
Like for now, talent. Any
Kitu natumia maybe kupata
vile niko sahi campus.
kitu za kusustain, yeah, apart from kupiga mam nitumie 100, dad nitumie 200. Unajua mi nafanya kazi ya, wewe ni msichana wa campus, kidogo nikae pale nisikie, hey, nitumie 300 ya nywele, nitumie 1000, 200. Kuna kitu unaweza fanya kupata hela kidogo?
Eh, tunakuanga na dancing crew.
Yeah.
Ukienda kudance unapewa pesa hivi.
Oh, so inakusaidia.
Alafu natumia.
Oh, so ni msee wa kujituma.
Eh,
Na tuseme like mi naishi kwa mabanda huko Kawangware hivi. Are you ready for some such a person maybe?
si maybe naeza kuwa nimesoma, alafu wewe hujasoma, naeza change maisha yetu ikuwe maisha yenye.
Usijali na kusoma, mi naye nimesoma.
Mm.
Masomo nayo niko nayo but
Tunaeza change, tunaishi majuu.
biashara, unajua biashara nowadays ndio hulipa.
Mm.
Yeah, biashara ndio kitu hulipa sana. So sijui kama wewe uko ready kwa biashara.
Like unauliza vitu vingine zenye sipendi.
So, saa ndio nakuuliza unaweza fanya biashara yote?
Biashara.
Yeah, juu biashara ndogo ndogo hizi za kupea pesa kidogo.
Naeza.
Unajua pale campus ukiweka pale trolley na smokies unaweza fanya.
Hiyo naeza fanya.
So what in life, upendi nini in life kabisa? Yenye nini upendi kabisa, nini unapenda, ningependa kujua.
Kitu yenye sipendi kwa maisha ni kuhustle sana.
Upendi kuhustle sana. So
Nasikianga nimeudhika.
kwani kuna ka ugonjwa ama?
Si niko na wazazi wangu.
So you depend on them completely. So hutaki hustle ile nzito.
Na pia sitaki kuteseka.
Hutaki kuteseka, which means unapenda mtu ako na do ama
Napenda mtu mwenye ako na pesa.
uko na pesa kaa kiasi gani?
Pesa.
Unajua ina depend, unasema pesa kiasi gani? Kuna wakina Bob Collymore marehemu, then kuna sisi.
Mtu mwenye ako na pesa about 10 million and above.
Kwa account. Hey, sasa hapa mi biashara ndogo ndogo nitatoa wapi milioni 10?
Si tunasaidiana.
So uko ready tusaidiane tupate hiyo 10 million?
Niko ready.
Oh. But unataka ile soft life.
Hiyo soft life ndio tunataka tuishi hadi watoto pia waishi poa.
Wow. Sa hiyo ni dream ama ni reality? Unajua kwa sasa
Kwa sasa si dream, kwangu ni reality.
kwako ni Ni reality. So uko na something to bring on table. Pia mi niko na kitu naweza leta on table.
Yes.
Oh. Unakaa business woman hivi. Venye unaongea. Umewahi biashara?
Nishaifanya.
Biashara gani?
Biashara kuuza kwa duka, hivo.
Oh. Unajua kupika?
Najua kupika.
Favorite meal?
Turmeric rice and chicken.
Wow. Venye unaongea, venye uko na ideas hivyo, umeanza kufurahia wewe kabisa.
Hadi mi nimefurahia vile uko na idea poa.
Asante. Maybe tukitoka hapa, tutachapiana tuone venye itakuwa.
Sawa.
Sawa.